Nasema binadamu ni damu, bila damu ni sanamu, na mimi ni mwana wa Adamu. Nawapa salamu tena kwa hamu, hata kama mnifahamu, tafadhali nipungieni mkono na kisha mkatabasamu. Ningalikuwa na sauti nisingaliogopa kusema, kwani kujadili na kutoa hoja, madukuduku hata maoni. Ningalisema kwa mapana, kwa sauti kubwa, yani endapo msakatonge ningalikuwa na sauti, ningalisema sana. Ningalisikika dunia nzima, uchumi imekuwa mbaya, kwani uonevu mtupu na hata wanyonge kudhalilishwa hadharani. Ufisadi ndio umekuwa na maana kati yetu, yani endapo msakatonge ningalikuwa na sauti, ningalisema haya. Wenye vyao watubana, twaumia maskini, la kufanyiza sasa hatuna, hali zetu taabani. Kwa sasa sabuni menengai bei 220, aki wakubwa teteeni, wenye vyao watubana. Twashindana matajiri kwa bei sio ya utani, na mapigo kwa mafakira tuna hali ya chini. Wazeni kutafakari, wanyonge tu madhilani, aki wakubwa teteeni, wenye vyao watubana. Si hichi wala si kile, hakuna cha afueni. Bei imekuwa ndwele, wenye macho lioneni. Sasa ukitaka mchele pesa jaza mfukoni, aki wakubwa teteeni, wenye vyao watubana. Maisha yetu viumbe yamekuwa lakini, wenye vyao kila pembe wametukaa shingoni. Nyama ya mbuzi na ng'ombe sasa hali maskini, akitu wakubwa teteeni, wenye vyao watubana. Waliko hao samaki huko ndiko uchawini, wachuuzi hawacheki zimewatoka huzuni. Vibua havishikiki kimoja kwa 50, aki wakubwa teteeni, wenye vyao watubana. Maji yamezidi unga kwa mzakuku darajani, kajitolea muhanga kwa bei haiwezekani. Mbao wake wakanga ni shilingi elfeni, akitu wakubwa teteeni, wenye vyao watubana. Nimeyasema maneno haya kwa niaba ya mamilioni wasio na malazi, wazungukao barabarani bila mavazi, wabebao vifurushi vilivyo wazi eti ndio miliki yao ya maisha. Kwa niaba ya maelfu wanauawa bila haki, wiki baada ya wiki, leo sumu au spaki, leo kamba au bunduki, na kwa wale wanaosubiriwa kunyongwa eti kwa sababu hawajalipa hongo. Kwa niaba ya vijana walio mitaani, wale mayatima na maskini wazungukao mapipani kila pembe mjini, kuokota sumu kutia tumboni, kujiua bila kujua ili wapate kuishi. Kwa niaba ya wakongwe wasiojiweza, walao chakula kilichooza, wachukuao choo wakajipakaza polepole, wakijiangamiza katika vyumba vyao baridi na giza, kwa sababu hawana watazama wala wauguza. Kwa niaba ya waishio na nyingi hofu kwa sababu ya dawa tifutifu zitoazo vyakulani zikatufanya wafu bila mtu yoyote kuona, kana kwamba si sote tu vipofu. Kwa niaba ya sisi sote tuliofungwa vifunguni duniani, tuliosakamwa kingoni maishani, tuliopokonywa maoni machoni, tuliodidimizwa kinyesini, ili maendeleo yaendelee kuenda njiani, huku yakitema machicha ya roho zetu. Na ili basi tuwe na maisha yaliyo sawa kwa raia wote, ni sisi wapiga kura tunaopiga kura na kulala bila kula, kuamua kuchagua viongozi bora, si bora viongozi Waliokula nyama za wanyama wakageuka wanyama na kutotaka kuruhusu hata yale ya Sodoma na Gomora. Kiprono Rotich, asanteni.